Achilia mbele za Bwana, achilia damu ya Yesu kunena mema kwa ajili yako sasa. Ita damu ya Yesu kukusafisha, kukutakasa, kunena mema kwa ajili yako. Achilia damu ya Yesu kujitenga na kila maagano na kila roho zote za uovu na uharibifu zilizopata mlango, zilizopata nafasi wakati wa usiku, wakati wa njozi. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako. Baba, tunajiachilia kwenye uwepo wako tena, tunajiachilia kwenye neema yako tena, tunajiachilia kwenye msaada wako tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, tunajinyenyekesha tena kwenye neema yako, tunajinyenyekesha tena kwenye nguvu zako, tunajinyenyekesha tena kwenye msaada wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riposeke rende rebosaka rabakoria rapakorobo saka rabakorobo saka rika ribakorobo saka rabakorobo saka rika ripakorobo saka. Damu yako Bwana yatosha kunena mema, yatosha kunena mema kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya miili yetu. Damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana, damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunabatilisha kila mpango wa adui, kila ratiba za giza, tunakataa kila mikakati ya uovu na uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaita hiyo damu ya msalaba kutusafisha, tunaita hiyo damu ya msalaba kutuweka huru asubuhi ya leo, tunaita hiyo damu ya msalaba kunena mema, tunaita hiyo damu ya msalaba kunena mema katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Damu yako imtakase mtoto wako ambaye Bwana umempa kibali, umempa nafasi ya kuweko tena katika maombi haya ya asubuhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiachilia hiyo neema ya kumwokoa, ninaiachilia hiyo neema ya kumtakasa, ninaachilia hiyo neema ya kumfungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riposeke rebo koria ndaraba koria reposaka rapa korobosaka. Baba, ninaita hiyo nguvu ya msalaba, ninaita hiyo nguvu ya msalaba, ninaita hiyo nguvu ya msalaba, ninaita hiyo nguvu ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako Bwana yatosha kunena mema kwa ajili yetu, yatosha kunena mema kwa ajili yetu. Nasi tunajikabidhi kwenye uwepo wako, tunajikabidhi kwenye nguvu zako, tunajikabidhi kwenye mamlaka yako, tunajikabidhi kwenye huo utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana yatosha, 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 yatosha kutuokoa na kutuponya asubuhi ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Tutasoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 3 ule mstari wa 10. Wafilipi sura ile ya 3. Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 10 ni maneno ya Mtume Paulo. Ni maneno ya Mtume Paulo akiwaandikia Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 10 anasema hivi: ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Sema uweza wa kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anazungumzia neema iliyomfufua, neema iliyomsaidia kutoka katika shimo la mauti, neema iliyomsaidia kutoka katika wafu, neema iliyomsaidia kushuka kuzimu na kutoka huko kuzimu. Anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka, na uweza wa kufufuka, na uweza wa kufufuka. Moja ya kitu ambacho akijawa chepesi wala sio kitu rahisi ni nguvu ya kufufuka, uweza uliomjengea Muwezesha kufufuka. Mtume Paulo anasema anataka nijue hicho kitu. Nataka nimjue yeye kwanza, alafu niijue ile neema, niijue ile nguvu iliyoweza kumtoa kwenye shimo la mauti, hiyo nguvu iliyoweza kumtoa kwenye shimo la kuzimu, hiyo nguvu iliyoweza kumtoa kwenye hali ya kufa. Anasema nataka nimjue. Bwana asifiwe sana. Kwa ndani ya moyo wake ana hiyo shauku ya kujua. Kama hautakuwa na shauku ya kuijua nguvu inayofufua iliyoko ndani ya Yesu, kutembea na nguvu inayohuisha vitu iliyoko ndani ya Yesu, ni ngumu sana, ni ngumu sana kuwa na aina fulani ya matokeo. Na kama hautatembea kwenye hiyo nguvu inayoweza kuamsha vitu vilivyokufa, kuamsha vitu vilivyolala, kuamsha vitu vilivyokatiwa tamaa, kuamsha vitu visivyowezekana, kama hautakuwa na mahusiano na hiyo nguvu, kama hautaijua hiyo nguvu, kuna maeneo ni ngumu sana kutoka. Na ndio maana unamwona Mtume Paulo anasema nina mambo mawili, moja nimjue sana huyu Yesu, lakini mbili, uweza, hiyo mamlaka, hiyo nguvu iliyomfanya akafanya nini? Akafufuka. Iliyomfanya akafufuka. Maanake ingewezekana kutokufufuka. Na sio kwamba alikuwa amezimia, alikuwa amekufa na alikuwa amezikwa, na kuzikwa masaa 6. Bwana asifiwe sana. Alizikwa siku 3, na siku ya 3 akafanya nini? Akafufuka. Kwa anasema nataka nijue huo uweza, nataka nijue huo uweza ili nijiattach nao, ili nijiunganishe nao, kwa sababu nguvu ya mwisho kabisa katika utendaji na katika miujiza na katika kila kitu ni nguvu inayoweza kuamsha kilichokufa, nguvu inayoweza kuamsha kilicholala. Ndio nguvu ya mwisho kabisa inayoweza kutenda kazi katika mifumo yote ya kimiujiza. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Watu wa Mazingaombwe wanaweza kubadilisha karatasi ikawa hela, lakini mpeleke mochwari. Bwana asifiwe sana. Mwambie si ulitubadilishia ile karatasi kuwa hela pale, tunaomba utusaidie kumrudisha huyu. Amen. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika hapa. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu. Mtu peke yake anayeweza akadili na mauti ni mtu ambaye amejiunganisha na huo uweza ambao uliwahi kumfufua nani? Yesu. Hujajipatanisha na huo uweza, hujajipatanisha na hiyo nguvu, ni ngumu sana. Kwa hiyo nitamani uone hicho kipengele. Yalikuwa ni maombi ya huyu mtumishi wa Mungu, nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, na uweza wa kufufuka kwake. Alafu anasema na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu, kufikia mwisho mzuri, kufikia mwisho mwema. Sasa unapokuja kusoma ule mstari wa 12, anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, anaeleza, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Maneno mawili ya msingi: nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake, lile ambalo kwa ajili yake nilizaliwa, lile ambalo kwa ajili yake nimekuwa hai leo, lile ambalo kwa ajili yake nimeitwa mtoto wa Mungu, lile ambalo kwa ajili yake nipo leo mahali ambapo nipo, lile ambalo kwa ajili yake nimekuwa mke, nimekuwa mume, nimekuwa mama, nimekuwa shangazi, lile ambalo kwa ajili yake nimekuwa kwenye kanisa, nimekuwa kwenye taifa, nimekuwa kwenye eneo. Ni lipi hilo? Anasema nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake. Kwa hiyo anasema ninafanya bidii, ninajitaabisha, ninahangaika. Kwa nini? Kwa sababu najua sijajileta. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninajua sijajileta duniani. Ninajua liko jambo ambalo kwa ajili ya hilo, ambalo kwa ajili ya hilo nalishikwa na Kristo Yesu. Nakaza mwendo. Maanake nini? Maanake nafanya bidii, najitaabisha, silali kama wengine, siishi maisha ya wengine, natafuta kitu gani Mungu kilisababisha ukanifanya niwe hai leo? Kitu gani Mungu kilisababisha ukanifanya niwe nina familia leo? Ni kitu gani Mungu kilikufanya ukanifanya niwe na wajukuu leo? Nini Mungu kilikufanya ukaniweka kwenye hii taasisi leo? Ukaniweka kwenye hii kampuni leo? Kuna kitu, kuna kitu. Biblia inasema, kwa mtumishi wa Mungu anasema nipate kulishika. Kwa bidii ninayofanya, mapambano nilionayo katika maombi, katika dua, katika sala, katika kuutafuta uweza ule uliomfufua Kristo, katika kutafuta kujiunganisha na ile neema iliyoko ndani ya Kristo, ninafanya bidii kwa sababu ninajua kuna sababu ya mimi kuwepo leo, nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nalishikwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unaona kwenye ule mstari wa 13 akisema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo, nifikirie mede ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Yesu Kristo. Na kaza mwendo. Jina la Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema ya kukaza mwendo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sio lazima kuangalia nani amekutaabisha, nani amekuchosha, nani amekurudisha nyuma, nani amezuia kibali chako, nani amezuia baraka yako. Sio lazima kuconcentrate na vitu vilivyokuchosha. Sio lazima kukaa unaviwaza vitu vilivyowahi kukuumiza. Sio lazima kuviwaza vitu vilivyowahi kusababisha haukwenda shule, vilivyowahi kusababisha haukupata ajira kwa wakati, vilivyowahi kusababisha mambo yako hayakufanikiwa vizuri. Sio lazima kukaa hapo. Huyu mtumishi wa Mungu anasema nafanya neno moja tu, natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Kwa sababu moja ya vitu vinavyokatisha watu tamaa na kuwakwamisha watu ni kutafakari nini kilitokea jana, nini kilitokea juzi, nani alinifanyia nini. Tumia neema ulionayo leo, tumia nguvu ulionayo leo, tumia msaada wa Mungu unaoachiliwa leo kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka, kutafuta ule msaada ambao uko juu yako, kutafuta kibali ambacho Mungu amekiachilia juu yako. Fanya neno hilo moja tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama kila mtu angetafuta kwa bidii Mungu, sababu ya mimi kuweko leo, sababu ya mimi kuweko leo, ninajua nimepitia misukosuko, ninajua nimepitia mambo magumu, ninajua nimepitia vitu vya kunikatisha tamaa, lakini sababu yangu ya mimi kuweko leo, sababu ya mimi kuweko leo, sababu ya mimi kuweko mahali nilipo, sababu ya mimi kufanya ninachokifanya, Mungu, hiyo ndio ninayotafuta. Natafuta kufanya kwa ubora kwenye eneo uliloniweka leo, lakini sio nini kilinizuia jana, nini kilitokea jana. Anasema nafanya neno moja tu, nikijiunganisha na ule uweza wa kufufuka kwake, nikijiunganisha na ile neema ya kufufuka kwake, maana ndiyo nguvu pekee ambayo inaweza kutenda kazi kwa ubora na kwa mfumo wa hali ya juu kuliko nguvu zingine zozote. Jina la Yesu libarikiwe. Hicho ndio kilichokuweko ndani ya nani? Ya Mtume Paulo. Na ndio maana baada ya muda sio mwingi alikuja kumwandikia Timotheo kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 6, kwa sababu ya bidii aliyokuwa nayo na kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa amejizatiti kwenye kile alichokuwa anakitafuta kwa Mungu, alijikuta anamaliza mwendo haraka. Alijikuta vitu vyake vinaenda kwa spidi. Alijikuta hawezi kucheleweshwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile determination aliyokuwa nayo, kwa sababu ya ile nia aliyokuwa nayo ya kutafuta kujiunganisha na nguvu za Mungu, kujiunganisha na neema ya kufufuka kwa Kristo. Unapokuja kusoma kwenye ile Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6, unaona akisema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu mimi umefika. Alafu anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Tafsiri yake ni nini? Hakuna kilichofanikiwa kunichelewesha, hakuna kilichofanikiwa kunizuia. Lakini nini kilimsaidia? Kila siku alikuwa anatafuta nini sababu ya mimi kuweko leo? Nini sababu ya mimi kufanya ninachotakiwa kufanya? Kwa nini Mungu ameniweka leo? Kwa nini Mungu? Hicho ndio kitu kilichomsaidia. Hakuna kitu kingine kilichomsaidia. Hakuna kitu kingine kilichomsaidia. Mungu, ni kwa nini niko hai leo na wengine wamekufa? Mungu, ni kwa nini umeniweka leo kwenye hii familia, wengine hawana familia? Mungu, kwa nini umeniweka leo kwenye hii taasisi na wengine hawana hata kazi ya kufanya? Mungu, kwa nini umeniweka leo kwenye hii biashara na wengine hawana hata mtaji wa 5,000? Mungu, kwa nini umeniweka? Lazima kutafuta, kwa nini Bwana umeniweka? Kwa nini umeniweka leo hapa? Anasema mimi ninakaza mwendo, ninatafuta kujua sababu ya kwa nini niliitwa kwenye hili eneo ambalo Mungu aliniita. Kile kitendo cha bidii. Kwa hiyo kila siku anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo, najitahidi. Nikiona sijafanya sawasawa narudi kwa Mungu natubu. Mungu nisamee, inawezekana leo sikufanya sawasawa. Inawezekana leo sikuomba nilivyotakiwa kuomba. Inawezekana leo sikufanya maamuzi niliyotakiwa kuyafanya. Wangapi unapoenda kulala unatubu kwa ajili ya siku? Sio kutubu kwa ajili ya dhambi ulizofanya. Unatubu kwa ajili ya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. Mungu nisamee, inawezekana leo kuna maamuzi niliyafanya hayakuwa sahihi. Inawezekana kuna watu nilijiunganisha nao na hawakuwa watu sahihi. Inawezekana kuna ratiba niliingia ambazo zilikuwa sio za kwako. Inawezekana kuna vitu nilijiungamanisha navyo ambavyo havikukupendeza. Sio watu wengi sana wanapata hiyo nafasi ya kutubu mbele za uso wa Mungu wanapomaliza siku yao, kwa sababu wanaamini kila kitu kilikuwa sawa. Kwa hiyo anamshukuru tu Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Una uhakika gani kwamba ameifurahia siku yako? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Una uhakika gani kwamba kila alikokuagiza ulienda? Una uhakika gani kwamba kila alichokwambia ulifanya? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu unapomaliza siku yako, unahitaji kutubu kwa ajili ya vitu ambavyo Havikumfurahisha. Wengi wanatubu tu akigundua alikosea, alitenda dhambi, kama pia amepata nafasi ya kutubu. Lakini nataka nikuhakikishie, huyu mtumishi wa Mungu anaposema sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, no, ila ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, ninajitahidi ili nipate kuifikia ile mede ya thawabu. Kwa hiyo lazima alikuwa anaishi maisha ya kujikagua, lazima alikuwa anaishi maisha ya kujifanyia assessment, ya kujitathmini, kujua ninavyoenda ndivyo ninavyotakiwa kwenda, ninavyoishi ndivyo ninavyotakiwa kuishi, maamuzi ninayoyafanya ndio ninayotakiwa kuyafanya, na kama kuna mahali nimekosea nifanye kitu gani, na kama kuna vitu sikufanya maamuzi sahihi, ni nini kinachotakiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu ya aina hiyo ya maisha aliyoyaishi, ikamsaidia sana kumaliza mwendo kwa wakati, kumaliza kufanya alichokuwa anahitaji kukifanya. Hakuzuiwa mahali, hakucheleweshwa mahali. Anapomwandikia Timotheo, bado yuko hai, bado ana nguvu, bado ana shuhuda za kutosha. Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, imani nimeilinda. Alafu anamwambia baada ya hayo nimewekewa taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Asiwepo mtu wa kukuzuia kumaliza mwendo wako katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Asiwepo mtu wa kukuzuia kulitimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kisiwepo hicho kitu cha kuharibu, kisiwepo hicho kitu cha kukurudisha nyuma, lakini lazima, lazima ndani ya moyo wako Mungu atengeneze hiyo kiu ambayo ilikuweko ndani ya Mtume Paulo anaposema nataka nimjue, nataka niujue uweza. Ndiko alikoanzia. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anamaliza vizuri, ukiona mtu anamaliza mwaka vizuri, maana yake kuna namna alivyoishi hapo katikati. Ukiona mtu anamaliza project yake vizuri, maana yake kuna commitment alikuwa nayo ambayo haikuweko ndani ya mtu mwingine. Ukiona mtu mambo yake yameenda vizuri, vitu havitokei tu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lazima Mungu akuwekee ndani huo msukumo. Lazima Mungu akuwekee ndani huo msukumo, huo msukumo wa kuomba, huo msukumo wa kutafuta, huo msukumo wa kujitathmini, huo msukumo wa kujikagua, huo msukumo wa kutafuta kuelewa, hivi ninavyoenda ndivyo ninavyotakiwa au kuna kitu kingine hakiko sawa? Na ukigundua kuna kitu hakiko sawa, haraka sana kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba hiyo rehema, ninaomba hiyo rehema, ninaomba huo msaada wako, ninaomba hiyo nguvu yako, ninaomba hiyo neema ya kunisaidia. Kuna mahali ninachoka, kuna mahali ninakata tamaa. Inawezekana tayari nimeshachoshwa kabisa, inawezekana miguu yangu imeshakuwa imelegea. Anasema itieni nguvu miguu iliyofanya nini? Magoti yaliyolegea. Inawezekana mikono yangu imekuwa dhaifu. Mwambie Bwana, mikono yangu imekuwa dhaifu, lakini neno lako linasema mikono iliyo dhaifu inaweza ikatiwa nguvu tena. Ninaomba uitie nguvu mikono yangu ambayo imekuwa dhaifu, magoti yangu yamelegea. Mungu, ninaomba hiyo neema ya kuniwezesha. Lakini saa ngapi unaanza kuomba hiyo neema ya kukuwezesha? Baada ya kujikagua na kujifanyia tathmini na kugundua kuna mahali sikufanya kwa kiwango nilichotakiwa kufanya, kuna mahali nimecheleweshwa sana, kuna mahali nimezuiwa. Mungu, nini ilikuwa sababu? Ninaomba huo msaada, ninaomba hiyo neema. Unaporudi mbele zake kila wakati, kila wakati, kila wakati, nataka nikuhakikishie hautakuwa sawa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana, watu wa Mungu? Amen. Naomba usimame mahali ulipo. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu leo, tunamwambia Bwana Yesu, tunamwambia Bwana Yesu, ninatamani ule uweza wa kufufuka kwako. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii.
Tunapoenda mbele za Mungu tunamwambia Bwana Yesu, tunatamani ule uweza, ule uweza, ule uweza wa kufufuka kwako, ile nguvu, ile nguvu, ile nguvu inayofufua vitu, ile nguvu inayosababisha vitu viamke, ile nguvu inayosababisha vilivyolala kuinuka. Hiyo nguvu natamani kujiunganisha nayo mwaka huu, natamani kujipatanisha nayo mwaka huu, natamani kutembea nayo mwaka huu, ili chochote kilicholala, chochote kilichokufa, kama ni roho ya udhaifu, kama ni roho ya ugonjwa, kama ni roho ya hasara, kama ni roho ya madeni, chochote kilicholala, chochote kilicholala, Bwana Yesu ukakiamshe tena, ukakiamshe tena. Hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia nguvu ya kunisaidia asubuhi ya leo. Ninaachilia nguvu ya kuniokoa asubuhi ya leo. Ninaachilia nguvu kutoka kwenye msalaba, kutoka kwenye msalaba, kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa, kila kilichozuiwa, kila kilichocheleweshwa na madhabahu za adui, leo kwa damu ya Yesu, ule uweza uliomfufua Yesu, ule uweza uliomtoa Yesu kwenye shimo la mauti, ninauachilia leo kwenye kila eneo la maisha yangu lililokufa, lililouawa, lililofishwa na madhabahu za giza, na madhabahu za uchawi, na madhabahu za ushirikina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu mwenyewe. Achilia hiyo neema, hiyo nguvu, huo uweza, huo uweza, huo uweza unatenda kazi hata leo, unatenda kazi hata leo. Hebu pata dakika, mwambie Bwana, ni nini kimekufa? Ni nini kimekufa huku ndani yangu? Ni nini kimekufa huku ndani yangu? Uko uweza wa kufufuka kwako. Ni nini kimekufa kwenye mifumo yangu ya kibiashara? Nini kimekufa kwenye kibali ulichonipa? Nini kimekufa? Nini kimefishwa na madhabahu za adui? Nini kimefishwa na madhabahu za giza? Nini kimefishwa? Baba, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako inene mema, inene mema, inene mema, inene mema kwa ajili yangu, inene mema kwa ajili yangu, inene mema kwa ajili yangu. Reposeke rende rebosaka rapa koria ndarabakoria. Chochote ambacho adui, chochote ambacho adui amekifisha, amekiua, amekiharibu, neema ya kufufuka, neema ya kufufuka iliyokuweko ndani ya Yesu, neema ya kufufuka. Riposekerende rebosaka rapakoria ndarabakoria ripokorobosaka. Hiyo neema iliyomfufua Yesu katika wafu, hiyo neema iliyomfufua Yesu katika wafu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, hiyo neema ikafufue, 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 ikafufue hiyo familia, ikafufue hayo mahusiano, ikafufue, ikafufue hao watoto, ikafufue hiyo biashara, ikafufue hiyo kazi, ikafufue hiyo amani, ikafufue hiyo afya, hiyo neema ikafufue tena leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Riporia bakoreboseke rende rebosaka rabakoria rando rebosaka rabakorobosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo nguvu ya kukuokoa na kukuponya iwe juu yako tena leo katika jina la Yesu.